Mambo zenu Team Strong, mambo zenu. Hope mko poa. Hapo naona mnaona hiyo picha ya huyo demu hapo. Huyo demu hapo alipo seti amelala. Huyo demu amekufa. Kama mnavyoona huyo demu amekufa. Na chanzo cha kumfanya yeye akufe, alikuwa na home this month, kuhome arudi nyumbani. So alivyoulizwa kama atarudi ama ni vipi, akanini. Alivyoulizwa kama atarudi ama ni vipi, akasema yeye hatarudi tena huku kufanya kazi. Hapo ndio ilikuwa chanzo cha kuwa Waiguru wake yamwekea sumu kwa chakula na yampatia ywala. Akamwambia ni sawa. Alipopata hicho chakula akala, akabebeshwa mizigo yake akarudishwa ofisini kwa sababu yarejea nyumbani this month. So ile kitu imemfanya anini, alipewa sumu, alipofika hapo akashinda, akalala jana. Alivyoamka, ile kuamka ndio apikwa chai sasa asubuhi anywe, kwa sababu alipikwa chai na mwenzake hapo, anywe ndio nini apate nguvu. Huyo mwenzake, huyu mwenzake hapo alivyokuja hicho chakula hapo ndio ale huyo mwenzake sasa, akampata amelala. Alimwamsha, akamwamsha, akamwamsha mpaka akajua huyu mtu ameenda huyu. Sasa huko alikotoka alikuwa amewekwa sumu huyo. Alikuwa amewekwa sumu. So tuweni makini wakati wa kuhome Team Strong, tuweni makini wakati wa kuhome. Ni heri useme utarudi kuliko kunini, kuliko kusema waenda hautarudi. Hivi hivi ndivyo tunapoteza maisha yetu. Huyo ni wa pili, huyo mwingine yuko Kenya alienda kakufia kwao. Mwingine alienda kakufia kwao. Hii huu mwezi huu. Huyo basi alipofika nyumbani tunaye akaanguka akakufa hivyo hivyo, alikuwa chakula kwenye, alikuwa sumu kwenye chakula. So please be careful, be careful kama Team Strong. Hapa mambo ni kusaidiana. Please share this video to everyone in this area. Share this video ndio kila mtu asidhurike katika hizi hali. Na tuwe makini wakati wa kuwa tunajua tunaweza ongea nini kando ya kwa wale watu wasikasirike. Nasikia takala sindau ya baba na mwambia ndau ya ingine kwa ndaka kubadilisha mawazo mpaka ndaka nikwehu. So hiyo mambo ya kuwa sijui naenda sitarudi, wamwambia live hivi. Hawafurahii hawa, ni wazuri tena ni wabaya mwisho. Tuweni makini kama dada zangu, tuweni makini, tuweni makini. Mwenzetu ndio ameenda, ameacha watoto, ameacha watoto huyo. Si mtoto, ni watoto. Anaregeshwa kwa maiti na amemaliza contract yake, ameregeshwa ofisini, ameenda kakufia huko ofisini. Walimlisha sumu, walimpeleka huko, alipofika asubuhi apikwa chai na wenzake ndio anywe chai kwa sababu ile kuchoka ndio akanini. So please tuwe makini sana. Mimi ningependa tuwe makini kwa sababu hii maisha kwa tunasema siendi, sijui sitarudi, sijui. Usitangaze kwamba hautarudi, mwambie nitarudi. Ukienda unaendaga kabisa, na hata usiangalie nyuma ukienda. Ukifika huko akupigia kufanyaje, mwambie mimi ndio maisha ya huko ni huko ni basi. Acha umwe na uchungu akiwa huko peke yake, but usinini. Please be careful wakati wa home, tuwe makini. Hii midomo yetu tuichunge, tufanye kuambia tutarudi. Usimwambie chochote kwamba sitarudi sijui nini, tutazidi kupotea hapa. Ni wawili hao, mmoja alikufia nyumbani this month, amefanya shopping watoto wake, wakati afika nyumbani akaanguka.